Mtazamaji wetu wa Gumzo, karibu tena kwenye gumzo letu hili, nami hapa Mohamed Ghassani na mwenzetu aliye nchini Oman, Sheikh Riyadh Al-Busaidi anaungana nasi tena hapa kwenye Gumzo, na kama ambavyo tuliahidi katika kipindi kilichopita kwamba tutaendelea na silsila na mfululizo wa maisha ya Sayyid Khalid bin Barghash baada ya kuingia mikononi mwa Mwingereza. Na kama unakumbuka vizuri kwamba katika kipindi kilichopita Sheikh Riyadh hapa alitusimulia vipi maisha yake yalikuwa katika kisiwa cha St. Helena ambako alifungwa kwa hakika na Waingereza. Tunasema kufungwa kwa sababu ukiangalia taratibu, maisha, masharti yaliyopewa kuishi pale hayakuwa tofauti na mfungwa. Yalikuwa ni aina ya maisha ya mfungwa ambayo kawekwa nayo pale katika kisiwa cha St. Helena Sayyid Barghash bin Khalid pamoja na aila yake. Lakini Sheikh Riyadh, kwanza karibu tena sana kwenye kipindi kwa mara nyingine. Karibu Sheikh Riyadh.
Naam, asante sana, jazakallah khair.
Kitu kimoja ambacho tuanze labda na kiporo tulichotoka nacho nyuma ni kwamba tulisahau kutaja majina ya watu ambao alikamatwa nao Sayyid Khalid bin Barghash wakati anapelekwa kisiwa hiki cha St. Helena. Wale watu ambao walikuwemo pamoja naye, ile idadi pamoja na wale watu, angalau pengine majina matatu manne matano kati ambavyo unakumbuka, lakini kwa sababu hawa ni watu ambao wanatengeneza pia historia ya mkasa mzima wa Sayyid Khalid. Tafadhali tuanzie na hapo kwanza kabla hatujakwenda mbele kuangalia maisha ya baada ya St. Helena.
Inshallah, bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam Sayyid Khalid.
Naam, kwa hakika kweli tulisahau kuwataja. Taban wote walikuwa kwa aila yake yote na yeye walikuwa kwa Dar es Salaam walipokamatwa na kutiwa katika meli kupelekwa St. Helena. Alikuwa yeye na wake zake wawili, alikuwa na zaidi ya wake wawili, lakini wawili ndio waliokuwa registered kwa wamekwenda naye, waliokwenda pamoja naye huko St. Helena. Alafu alikuwa mwanawe mkubwa Barghash na mkewe, na wa pili Said na mkewe. Alafu tena walikuwa wengine walikuwa wadogo bado. Alikuwa Majid ambaye nafikiri umri wake ulikuwa kama hivi miaka 12, na Nasr alikuwa miaka 10, na Ali nafikiri alikuwa kama hivi miaka 6, na wadogo wawili Ghalib na Qais. Wao walikuwa kwa hakika, Ghalib alikuwa nafikiri miezi 9 tu au miezi 10, na Qais alikuwa mtoto bado wa miezi 3 au miezi 4 walipo nini. Halafu walikuweko wengine watumishi wake watatu, nao kikumbukia, mmoja alikuwa akiitwa Saleh bin Ali, wa pili alikuwa Ali bin Nasr na Musa bin Kasim. Huyu Musa bin Kasim alikuwa na mke vile vile akiitwa Zubeda, na yeye alitua kumboni vile vile kupelekwa.
Naam.
Na alikuweko mtu mmoja mwingine ambaye yeye alikuwa sio prisoner, lakini still walimchukua kwa sababu yeye alikuwa ni mtarjumani.
Alikuwa ni?
Alikuwa mtarjumani akitarjumu, manake Sayyid Khalid alikuwa hasemi Kiingereza, wakamleta wakamtia yeye katika nini ili anachosema Sayyid Khalid yeye
Naam, naam. Tafsir.
atakitafsiri kwa lugha ya Kiingereza. Hata zile barua tulizozitaja kipindi kililopita, yeye ndo alikuwa akizitafsiri zipelekwe mbele.
Naam.
Kwa hivyo hawa ndio walikuwepo waliokuwa watu 17 waliotoka katika meli kupelekwa kifungoni huko St. Helena.
Naam, labda pengine si jambo muhimu sana lakini akili ya udadisi nataka kuuliza pia. Sayyid Khalid alikuwa hazungumzi Kiingereza, lakini alikuwa anazungumza bila shaka Kiswahili na Kiarabu.
Na Kiarabu. Naam.
Naam, naam.
Alikuwa akisema Kiswahili na Kiarabu. Naam. Ndio hii ndio ile ila moja alomtia.
Naam, naam.
Unakumbuka nikakwambia kama Portal katika mambo aliyoandika kumtia ila ni kwa huyu kijana hata lugha ya Kiingereza haijui. Manake kama ilikuwa ndo ni muhimu sana, lakini ala kula hali hiyo ndo katika ila moja alomtia.
Naam, naam, naam. Tuje sasa Bwana Riyadh kuzungumzia kuhusu maisha ya baada ya St. Helena, manake mpaka tulipozungumza mkasa wa mwisho au kuhusu maisha yake alipokuwa St. Helena ni kwamba aliandika barua kadhaa akiwa pale, na katika barua hizo mpaka Oktoba mwaka 1921 ni kwamba anataka aondolewe, aondoshwe pale.
Naam, kabisa, aondolewe. Naam.
Je, hatimaye kulikuwa na uamuzi wote wa kumwondoa kwenye kisiwa cha St. Helena?
Naam, ilikuweko. Kwa hakika katika mwezi wa pili, yani February 1921, Waingereza wenyewe wakaamua wahamishwe wote, yeye na aila yake yote wapelekwe Sychelles.
Naam,
Lakini habari hiyo hakuambiwa Sayyid Khalid, alikuwa hajui. Kwa hivyo mwezi ule ule yeye akaandika barua kumpelekea governor wa St. Helena kumwambia tena, kumwomba tena kwa aachiliwe arudi Tanganyika, kwa sababu katika hiyo barua kaandika kwa mimi nimeishi Tanganyika miaka zaidi ya 21 na nilikuwa katika nimehifadhi kanuni waliopewa na Wajerumani, wala sikuingilia na siasa yao, na kwa hivyo na mimi tayari nitafata kanuni mtozonipa au serikali ya Tanganyika watozonipa mimi nitazifuata. Kwa hivyo sina maanake sina mushkila wowote, nimefuata miaka 20 kwa sasa. Na ikiwa hamtonikubalia ombi langu, basi naomba, anaona tena, anaandika tena, naomba wanawake na watoto wakubaliwe kurejeshwa ili wapate kusoma Qur'an, na hiyo ndio aliandika, wapate kusoma Qur'ani na wapate kujua mila zao. Na akaandika vile vile, mimi tayari kuwalipia nauli ya kuwarejesha
naam, naam, kwa fedha zake mwenyewe,
kwa fedha zake mwenyewe. Na yeye ndio tukumbuke kwa wao ndio waliomkamata, wao ndio waliomtia kifungoni.
maana yuko tayari licha kwamba yeye ni mfungwa atoe fedha zake ambazo pengine ulikuwa umezungumza wiki iliyopita kwamba alikuwa anapewa posho allowance, anapewa posho kila hivyo, kwa hivyo akusanya posho yake itoshe kuwasafirisha watu wake.
Anapewa posho. Lakini kwa sababu alipata barua kutoka kwa serikali ya Tanganyika kumwambia kuwa mali yake atarejeshewa au karejeshewa. Kwa hivyo alikuwa na nguvu kuhisi kuwa mimi nitakuwa nazo, unao uwezo wa kuwalipia.
Naam,
Manake sio lazima alipie pale, anaweza kuambia Waingereza wapelekeni, mkifika Dar es Salaam nitaamrisha mie watu wangu wanaotazama mali yangu wakulipeni.
naam,
Manake sio lazima kwa pale atakuwa nazo pesa za kuwalipa.
naam, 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 naam,
Sasa hapo labda tuendelee katika wale waliotiwa katika meli kurejeshwa.
naam, kurejea sasa. Naam,
Maanake kwa sababu sasa hivi ndio walikuwa wao Waingereza washaamua kwa watawarejesha. Kwa hivyo watu wake wote, yeye pamoja na watu wake, lakini walikuweko watu watatu zaidi sasa hivi.
wameongezeka.
Watoto wameongezeka, watoto wawili wachanga wamezaliwa pale St.
Naam, ehe,
Helena. Mke wa Said bin Khalid akapata watoto wawili, mmoja kazaliwa 1920 na wa pili kazaliwa 1921.
naam, maanake ni wajukuu wa Sayyid Khalid hao.
Wao wajukuu wake sasa hivi, wao wajukuu wake, mmoja alikuwa ni Maya na mmoja ni Raya, ni Maya na Bireya.
Naam, naam,
Baadaye tukajua maanake walikuja tukaishi nao.
naam,
Kwa hivyo na vile vile baada ya kuondoka kama nilivyosema, katika meli kabla haikufika Afrika Kusini Durban, maanake inakwenda mpaka Durban na halafu pale wanabadilishwa meli. Akazaa mke wake mmoja akazaa mtoto, akazaliwa mtoto wa kike ambaye akaitwa Khola.
Thawra, naam,
Khola.
aitwa Khawla,
Khola, naam.
Bikhole, yule Bikhole wetu.
Kama yule Bikhole wa wetu wa Bunge.
Naam, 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 naam,
Kwa hivyo akazaliwa. Kwa hivyo hawa sasa wamezidi watu watatu.
naam,
Kwa hivyo na katika meli vile vile walikuweko watu wengine watatu, lakini hawakuhusiana na yeye.
Hao walikuwa vile vile waliofungwa St Helena, na wao walikuwa ni kutoka Kenya, wameitwa ndio hivyo political prisoners au kwa kisiasa, na wafungwa wa kisiasa, na wao vile vile wametiwa katika meli ili wanakwenda kupelekwa Sychelles kufungwa pamoja nao.
Wafungwa wa kisiasa
Kwa hivyo, lakini hawa wao walikuwa sio grupu la Sayyid Khalid. Hiyo ndio ilikuwa katika nini hii msafara wenyewe wa kwenda Sychelles.
ulikuwa msafara walio katika msafara. Naam, naam, naam. Naam.
Na labda naam, niulize, labda unataka kuniuliza lini wamefika au nini au
Naam, kwa hiyo nakuuliza sasa, nataka silsila sasa, nataka silsila ya penyewe sasa Sychelles walifika muda gani, na bila shaka sasa tuzungumzie kuhusu yaliyojiri katika Sychelles.
naam.
Naam.
Meli iliondoka, ilipoondoka St Helena ikafika Durban, wakabadilishiwa meli mpaka Mombasa, halafu Mombasa wakatiwa meli nyingine mpaka Mahe, Sychelles, Victoria, kisiwa cha Mahe.
Kidogo hapa pana jambo la hisia kidogo hapa, Sheikh Riyad.
Naam.
Meli ikitoka bila shaka itoka imepita karibu na Unguja. Kwa naam, naam.
Inasemekana kuwa ilisimama Unguja, lakini katika hizi wathika za Kiingereza haikusema hivyo.
Ehe. Naam.
Imesema imetoka, ilipotoka Durban imekwenda Mombasa, na hata kama imepita Unguja imesimama. Taban meli zote zinatoka zama hizo wanasimama Unguja kwa sababu ya kutia maji na chakula na mambo mengine.
Kwa zama hizo ndio. Ndio.
Sheikh Nasr
Ariam?
Riyami katika buku lake ikaandika kuwa imefika Unguja na Sayyid Khalid aliandika barua refu kumwandikia Sultan ambaye alikuwa Said Khalifa bin Harub na kumuomba kuwa aachiliwe na kila kitu, lakini ombi lake halikukubaliwa, na haistaajabishi kwa sababu alikuwa hana satwa yoyote wala uwezo wote wa kukubali au kukataa, kwa sababu Mngereza ndio alikuwa akiendesha kila kitu.
Naam, naam. Naam. Naam.
Kwa hivyo barua lazima ikapelekwa kwa balozi wa Kiingereza, na balozi wa Kiingereza akamwambia ipuuze, hatoachiliwa kuteremka hapa kwa sababu amri ishatoka, anapelekwa kufungwa Sychelles. Kwa hivyo ikiwa imesimama Unguja au haikusimama, haikusaidia kitu kwa sababu hakupata matlaba yake, na mfalme wa Unguja alikuwa hana uwezo wowote wa kukubali au kukataa jambo kama hilo.
Naam.
Amri iliyotoka Uingereza apelekwe Sychelles, lakini meli ikafika kwa mujibu wa
Nyaraka zao.
nyaraka zao ni kwa imesimama Mombasa, wakati katika meli nyingine mpaka Sychelles. Wakafika Sychelles mwezi wa saba, yani Julai 1921.
Naam.
Na pale yule mkubwa, sio Sychelles walikuwa hawana governor, walikuwa wakimuita administrator. Alikuwa mkubwa wa pale, yeye huyo mkubwa pale akaambia watu wake kuwa atakuja analetwa hapa nani mfungwaji mmoja ambaye ni matata sana na mtahadhari sana, manake mwe na hadhari kumlinda asije akakimbia. Manake kichekesho kuwa miaka yote hiyo hakutaka kukimbia, anaomba watu wake, yeye mtu si peke yake tu, ushujaa wake kama ulivyosema ni kuwa kasimama imara dhidi ya Mngereza, atakubali kuondoka bila na aila yake, au akimbie peke yake bila aila yake, au akimbie watu 17 atakimbia vipi?
Watu wake ndugu zake waje.
Ala kule hali, haya ndio mambo waliokuwa wakipita, propaganda waliokuwa wakipelekeana kumtia ila ili nini manake.
Naam.
Halafu ile administrator huyo mkubwa pale Sychelles akamwandikia barua resident, yani balozi wa Kiingereza Unguja, akamwambia sikiliza, huyu bwana hapa tumemfunga katika boma, lakini watu wake wote tumewapa vibanda na yeye kapewa kibangalo, yeye Sayyid Khalid, na lakini Kuna mbele ya hii boma kuna kituo cha polisi.
Mhm.
Sasa tunakuombeni nyie, lazima mulete polisi, maanake mtuongezee pesa ili polisi waongezwe, kwa sababu hawa watu ni hatari, wasije wakakimbia.
Huyu administrator wa Sychelles anamwandikia resident wa Unguja.
Balozi wa Kiingereza Unguja,
Ndio.
kumwambia kwa hali ya mambo kwa huyu bwana asije, kwa sababu akilini mwake ikishatiwa kuwa huyu bwana ni matata na huyu bwana anataka kukimbia na mambo kama hayo. Kwa hivyo anataka polisi waongezwe ili asije akakimbia.
Naam, naam. Naam.
Na maneno mengine chungu nzima kwa ya aliotiwa manake dhidi ya Sayyid Khalid. Na vile vile yeye huyo mkubwa wa Sychelles akamwandikia mkubwa makoloni
Naam.
England, Ulaya ama Kiingereza, kumwambia kuwa hivi sasa huyu bwana lazima ajilipie mwenyewe. Yeye mfungwa, lakini ajilipie kufungwa na kujilipia chakula na ikiwa anaumwa madaktari na watu wake, yote ajilipie mwenyewe.
Husemi kwamba kawaomba nifungeni, maanake atakaye kuambia kuwaomba jamani nifungeni mie, kwa hivyo nitalipia kifungo changu. Subhanallah.
Ya, manake hata hao mahabusi wa maprisona wao wenyewe wa kizungu huko huko Ulaya hawafanyiwi mambo hayo.
Naam, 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 naam. Dhulma kubwa.
Na tazama nini basi, yeye Sayyid Khalid akauliza, akamwandikia huyu nani mkubwa wa Sychelles, akaambia kuwa vipi mie nitajihimu au nitajitizama mwenyewe na sina pesa, na mimi hapa nyie ndio mlonifunga mimi tayari, ikiwa mtaniachilia nende zangu Maskati au nirudi Tanganyika, mie tayari nitaishi kwa pesa zangu mwenyewe, sina haja pesa nijilipie pesa zangu hapa ambapo pahala sitaki kuishi. Manake maneno ya mantiki ya akili, vipi mie sitaki kuishi hapa, lakini mnanilazimisha nijilipie kuishi hapa, kama manake kapelekwa holiday kwa nguvu na hataki kwenda pale.
Naam, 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 naam.
Hii ndio ilikuwa hali yenyewe. Yes, Khalid akaandika, ndio akamwandikia barua huyo yule administrator, akaipeleka barua, akampelekea barua balozi wa Kiingereza Unguja tena. Wakati huo alikuwa kwa yule Sinclair, John Sinclair.
Sinclair.
Akamwandikia barua kumwambia kuwa nini hii, ile barua aloandika Sayyid Khalid akaipeleka Unguja. Sayyid Khalid akajibiwa kwa nini, samahani, alimwandikia barua yule mkubwa wa Sychelles akamwambia, sikiliza, mimi ni mtoto wa mfalme, mimi baba yangu alikuwa mfalme Said Barghash bin Said, na yeye ndo aloalikwa rasmi kwenda kutembea Ulaya, manake kuwaonyesha utukufu wa baba yake, kuwakumbusha manake, na vile vile kuwa manake leo nyie mnaniweka mimi hapa katika hali ya halafu vile vile mnataka mimi nijilipie.
Naam, naam. Hamkumbuki fadhila. Naam.
Yule nani akapata yeye barua kusema kuwa nini anaitwa custodian of enemy property. Walikuwa na kama sekretari ambayo mali yaliyokamatwa ya waliokuwa dhidi ya Mngereza, mali yao yote yaliyokamatwa yamehifadhiwa na wao Waingereza, na huyu sekretari akaandika akachukua mali yake, akaambiwa yeye Sayyid Khalid kuwa Mngereza kachukua rupia 14,000, yani zaidi ya 14,000 kwa hakika.
Mhm.
Kauliza yeye kwa nini kazichukua? Akaambiwa kazichukua kwa sababu ya kulipa makao yako hapa ya Sychelles.
Matunzo yako.
Ndio hapo akauliza akasema, kwa vipi mimi nijilipie na nyie ndio mlionikamata? Alafu akauliza vile vile akasema, mimi nimekamatwa, hamkunipeleka mahakamani, hamkunambia makosa gani niliyoyafanya, mmenikamata mimi na aila yangu yote na watoto wanawake na watoto wadogo. Manake haielekei kwa manake kwa nini mmeyafanya mambo haya? Pata sijajibiwa mpaka hivi leo, kwa nini mmenifanyia mambo haya?
Badala yake anapelekewa barua kwamba tumechukua 14,000 kutoka kwenye akaunti yako
Naam. Ati.
kwa ajili ya kugharamikia kukamata kwako, kifungo chako. Hapa panakuja swala moja Sheikh Riyadh ambalo pia nimekuwa nikijiuliza mara kadhaa.
Naam. Naam.
Ukiangalia kuna sheria nyingi za kitaifa na kimataifa ambazo Mwingereza amezivunja kwenye kadhia hii ya Sayyid Khalid bin Barghash.
Naam.
Tangu alipoamua kuivamia Unguja kwa kupiga mabomu mpaka alipomkamata akampeleka St.
Naam. Naam.
Helena na mpaka sasa akiwa Sychelles.
Naam. Naam.
Sheria nyingi za kimataifa zimevunjwa. Katika zama hizo hapakuwa na watu ambao walifuatilia haki ya kisheria ambayo imebariki. Bila shaka Mwingereza amefanya makosa makubwa ya kisheria hapo tunaona haki za kisheria za serikali na watu wake.
Naam. Naam. Swala lako zuri sana, lakini nacheka kwa sababu haikuwa hizo walikuwa nguvu walikuwa wanafanya wanaotaka. Itakuwa hii leo wanafanya wanavyotaka, hakuna sheria. Wamezifanya sheria lakini hazifanyi. Tunayaona ulimwenguni yaliyofanywa, wanazipiga dola, wanafanya wanavyotaka na hapana loshtaki walio, hata akitaka kushtakiwa wanakataa.
Naam.
Utaona natumia au na sina haja kuyataja yote, lakini kama nilivyosema, hapana shaka kuwa manake sheria zote zilikuwa hawakuzifata, na licha zama hizo, hata zama hizi sasa hivi hawazifati vile vile, na mwenye nguvu mpishe, na ndio hayo yalivyokuwa na mpaka hivi sasa.
Zilikanyagwa. Naam.
Manake ikiwa leo Mngereza atashtakiwa, basi habari hii ya Sayyid Khalid, maana ikiwa leo atashtakiwa atatoa hoja moja tu yeye, na hii ilikuwa sheifikiri, manake atasema kuwa tazama, mimi nafata kanuni kwa mujibu wa mkataba wangu wetu sisi Mngereza na mfalme wa Unguja tuliokubaliana kuwa sisi Unguja itakuwa katika himaya yetu na wafalme wote watafata sharia kwa mujibu wa kanuni zetu.
Naam, naam.
Na hapa tumemkamata kwa sababu yeye kataka kuchukua ufalme na hana haki.
Lakini si mshtaki. Maana tumetia saini mkataba kweli kati ya Said Ali bin Said
Kweli Ali bin Said na halafu wengine vile vile Hamad bin Thuwail, Muhammad bin Hamud, Muhammad bin Hamud, wote Hamud bin Muhammad, sorry, Hamud bin Muhammad, wote wamesainishwa barua na kila mmoja imezidi kazidi kufungwa mikono na miguu na mpaka kichwa wamefungwa.
alikuwa au sio? Naam. Kuchukuliwa mamlaka. Naam, naam. Naam. Lakini swala kwa nini wasimshitaki? Kwa hiyo kwa mkataba tunakushtaki mkataba huu, adhabu yako kwa sheria zetu ni hii, tunakufunga jela kwa sababu hii.
Sasa nikuulize swala wewe sasa hivi bwana, watakwenda kumshtaki kwa nani?
Naam. Kesi ya Nyali ukampeleka Ndegere, maana angalau wangeigiza tu.
Kwa zama hizo
Wangeigiza.
hakuwa kwa yeye ndo jaji kwanza, yeye ndo askari, yeye ndo mtizama jela, yeye ndo kadhi, wakili, yeye kadhi, yeye jaji.
Naam. Naam. Ndio. Wakili. Naam.
Hebu niambie haki itatoka wapi hapo?
Nasema angalau angeigiza, maanake leo hii tunapomwangalia Mwingereza anajisifia yeye kwamba ni mtu wa nidhamu, ni mtu wa adabu, ni mtu wa heshima.
Naam.
Halafu tukamwangalia, tukiangalia silsila ya kisa cha Sayyid Khalid Barghash, tunamuona kavuliwa nguo, yuko uchi kabisa.
Naam.
Tunamuona kwamba ni mtu ambaye hana adabu, ni mtu ambaye hana nidhamu, ni mtu ambaye hafuati hata kile ambacho yeye mwenyewe Amekiandika kwa mikono yake.
Naam, naam, naam,
Naam, twende mbele. Twende sasa katika maisha ya Sychelles baada ya kuandika hayo alizoandika na swala moja ambalo uligusia katika wiki iliyopita na pia ningeliomba kuuliza hapa kuhusu hili la uhusiano baina ya Sayyid Khalid mfungwa na familia nyingine ya kisultani katika Unguja, katika ardhi ya Unguja, na bila shaka ndugu zake wengine.
naam, naam,
Mwingereza katika kila wakati akiandikiwa na Sayyid Khalid huyu ulituambia, alikuwa anasema wewe huachiwi kwa sababu mfalme sultani kadhaa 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 anasema kwamba usiachiwe.
naam, kabisa, kweli. Naam, naam.
Hebu tufafanulie kidogo kuhusu swala hili. Ni kweli kwamba hawa wafalme waliofuatia baada ya hapa, masultani hawa walikuwa na chuki dhidi ya Khalid?
Si kweli, kwa sababu nitakwambia kuna sababu chungu nzima kwa hakika, lakini nitaileta kwa njia nyingine.
Naam.
Kwa kwanza huyo sultani manake tokea kukamatwa alikuweko Said Khalifa bin Harub, yeye ndio alikuwa kisha tawala.
Tayeb.
Manake Said Khalifa bin Harub katawala 1911.
Naam.
Kwa hivyo barua wakati ule mpaka alipopelekwa Sychelles na barua zake, alikuwa Said Khalifa ndio mfalme, na Said Khalifa alikuwa hana uwezo wa kusema aachiliwe asiachiliwe wala nini, lakini na hakika wote wamejaribu kusema na Mngereza wa haifai, huyu mtoto wetu, huyu jamaa yetu, ami yetu, whatever it is, lakini huyu aachiliwe.
Naam.
Mngereza kakataa kabisa.
Mm-hmm.
Na utaona kama ndivyo ukikumbuka katika mazungumzo, barua zinapelekwa wenyewe kwa wenyewe, anapelekwa inatoka Sychelles au wapi huku St Helena, kapelekwa Mngereza ukoloni, au kapelekewa Mngereza wapi huku kuja balozi wa Kiingereza, halafu yeye ndo akajibu kwa mfalme hatokubali. Na ukitizama nitakwambia nake alama ya pili
Naam.
imetokea hivi, ilipotokea haya masala ya kuwa lazima ajilipie na hivi na nini, nani huyu Ali bin Salim alikuwa liwali Ali bin Salim, baadaye akiitwa Sir Ali bin Salim
Wale wa Mombasa ndio.
wa Mombasa.
Mhm. Mhm.
Yeye alikuwa alaka yake nzuri sana na Mngereza, akazungumza na gavana wa Kiingereza akamwambia kuwasikiliza, bwana huyu basi tena muachilie arudi, ikiwa hamtaki arudi Tanganyika au Zanzibar, basi mwachilieni aje hapa Mombasa, mimi nitachukua dhamana.
Naam.
Yeye akaandika barua kwa Uingereza kwa Saad bin Salim, yule British mkubwa na gavana wa Kiingereza, akaandika barua yeye.
Sir Ali bin Salim. Naam.
Ndio nakwambia sio sisi watu wetu wanaoandika, wao wenyewe kwa wenyewe ndio wanaoyapanga.
Ni wako wao.
Yeye akaandika barua kwa Colonial Office akawaambia kuwa liwali wa Mombasa anaomba kuwa Sayyid Khalid na familia yake achiliwe na waje kuishi Mombasa, na yeye atakuwa ni dhamana. Na mimi nishamwandikia barua gavana wa Tanganyika, na yeye kasema kuwa hana upinzi wowote jambo hilo, hatopinga jambo hilo.
Aneno.
Na vile vile akaandikiwa Mngereza Unguja. Mngereza akajibu nini? Akasema wallahi, nafikiri hata hapa sultani hatokataa jambo hilo, hatopinga.
Mhm.
Unaona, ukitizama yote baina yao wenyewe, sultani kati wakati tu
Ndio.
hatakubali au hatokubali, yote wanamsemea kwa niaba yake.
Naam.
Halafu jambo la tatu, na kabla ya jambo la tatu, yeye Mngereza akakubali kuwa achiliwe kurejeshwa Mombasa. Na kitu ambacho kinochekesha sana ni kuwa British Prime Minister waziri mkuu wa Ulaya alikuwa ni Winston Churchill.
Mhm.
Winston Churchill ndo aloandika barua kusema kuwa huyo achiliwe. Tizama, maanake imefika hadi mpaka Waziri mkuu wa Uingereza yeye ndo anotoa amri kwa mtu ambayo hajafanya kosa lolote kubwa, hakupigana nao, hakufanya maanake makosa ya kuwa nini hii kuwaua Waingereza au hajafanya maanake jambo hilo hata Hitler wasingemfanyia,
Uingereza hakufanya. Naam.
licha manake mtu ambaye alikuwa nini, yeye kataka kudai ufalme na haki yake kudai, ni mtoto wa Said Barghash popote utapokuwa,
Mjukuu wa kwanza wa Said Said Sultan.
na mjukuu wa Said Said Sultan hamtaki masala mali, mshamuondoa, lakini yote mlomfanyia haya kwa nini?
Naam.
Manake imefika hadi ndo mwisho nani huyu Winston Churchill akaandika barua kusema achiliwe na hivi na nini. Kwa hivyo hayo ni upande mmoja. Sasa turejee tena kwenye suala lako kuonyesha kuwa uongo hayo maneno aliyokuwa akisema.
Naam.
Alipomaliza kutoka katika nini hii, wakarejea Mombasa, akaenda akaishi Mombasa katika dhamana ya Saad bin Salim, na walitaka wao Uingereza akasema katika masharti yao kuwa ikija akafa Ali bin Salim lazima abakie hapo hapo Mombasa na alete dhamana nyingine.
Mhm. Mhm.
Lakini baada ya hapo mambo mengi yakafifirishwa, watoto wamerejea Unguja, wameishi kifalme.
Mhm.
Manake mwanawe mkubwa Barghash alifariki Unguja.
Mhm. Huyu Barghash ambaye alihama naye kwenda naye Helena na
Sio yeye tu, na wengine vile vile. Yeye Said Barghash bin Khalid akafariki Unguja bado kijana, kafariki Unguja, kazikwa kifalme, na alohudhuria mbele maziko yake alikuwa ni Said Abdullah bin Khalifa.
Naam.
Wakati ule alikuwa yeye ndo waliul ahd, mtoto wa Said Khalifa bin Harun, na aila yote ya kifalme walikuweko, wao ndo waliohudhuria maziko.
Crown Prince.
Akazikwa Unguja, sio kama kazikwa Mombasa au kwingine, wamerejea Unguja. Said Qais kaishi vile vile. Said Ghalib alikuwa wakati ule kenda England, kenda Uingereza kusoma kanuni law, akarejea as a barrister of law, kaishi Unguja na alikuwa katika akifanya kazi ya serikali ya Unguja.
Ala. Bwana wangu
Naam,
ndani ya kipindi hiki cha Mwingereza pia
naam. Na akafariki akafariki Unguja, na nani na Said Qais kafariki Unguja, akazikwa Unguja vile vile. Mwanawe au wanawe mmoja ni Khalid bin Qais. Khalid bin Qais almaarufu sana Unguja katika vijana wake ni umri wetu, alikuwa footballer mkubwa na maarufu, jamaa wengi sana wakimpenda, na alikuwa nini hii. Akaishi hapa Oman, akarudi Oman, wote na yeye na wajukuu zake Said Khalid wote wako hapa wanaishi kifalme na wanakuwa hawakutiwa doa lolote kwa babu yenu alikuwa ni muasi au nini hii, kwa sababu ukitizama yeye Said Khalid hapa akawa, na wote wanaitwa masayid, wanaitwa kwa title zao za kifalme, na wanakuwa wamekuwa recognized ni watoto wa kifalme.
ni mwasi. Naam.
Yeye Said Khalid akawa ambassador baadaye hapa, Khalid bin Qais akafanywa balozi wa nchi mbalimbali katika ufalme wa Sheikh Qaboos wa Omani.
Naam, naam. Akiwakilisha Oman. Akiwakilisha Oman.
Naam. Halafu lakini akasadifia alipokuja Unguja kutembea akafariki kule kule Unguja. Akataka azikwe pamoja kaburi ya babake, na kazikwa hapo hapo Unguja, jirani ya kaburi la babake.
Naam, naam.
Na wengineo vile vile, manake itakuwa mengi kuwataja, lakini ile swala lako kwa nini hii kukuonyesha kuwa ni waongo, wametia fitna tu wao.
Hapakuwa na fitna baina ya familia. Naam, naam, naam.
Naam, manake tazama, kama kusema sharifu ni sharifu tu, hata akiwa asi yeye si sharifu. Na hawa Ni masaidi wa kifalme, hata kwa alikuwa asi, lakini still watoto wa kifalme, hapana shaka. Kwa hivyo ni yale yale, lakini wao Uingereza ndio waliokuwa wakitia fitna na chokochoko na kujaribu kuvunja ile alaka ya baina ya aila yenyewe, lakini hakuweza.
Naam.
Wamerejea, wamesoma wote, wamesoma kama nilivyokuambia. Sayyid Ghalib yeye akakwenda kusoma Ulaya, akarejea Unguja, akachukua mansab katika serikali ya Unguja. Kwa hivyo yote hayo naona ni kuwa ni uongo tu, uzushi wao wenyewe.
Naam, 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 naam. Naam, tuje pengine mwisho mwisho sasa,
Naam,
ya bila shaka umefikiria kwamba Winston Churchill aliandika kwamba mwachieni sasa Khalid na aila yake waondoke waende zao wakaishi Mombasa.
naam,
Kwa hivyo kwa ufupi ni kwamba Sayyid Khalid tena baadaye alimalizikia maisha yake Mombasa.
naam. Naam, hakuishi muda mrefu sana, 1927 akafariki pale pale Mombasa, akazikwa pale pale.
Manake miaka 6 au miaka
Ndio kama hivyo, manake 21 ndo kapelekwa Mombasa, baada ya miaka 6 akafariki, akazikwa pale pale Mombasa.
baada ya kutolewa kule. Ndio. Na akiwa na umri gani?
Mpaka nitafute hesabu sasa, mpaka
Hakuna shaka, hakuna. Lakini nakusudia kwamba hakuwa mzee sana.
nitafute calculator, manake kazaliwa ndio kijana, manake kazaliwa 1874
74, 26 na kafi.
na hii 27, hii 27
Ndio. Na basi ni miaka 50 na ngapi? 59.
ndio hivyo, kama hivyo.
Naam, naam, naam.
Na bado alikuwa manake kijana, si mzee.
Naam, naam. Naam. Naam, naam. Naam.
Na lakini ndio kama unavyoona, kama babake Barghash bin Said kafa kwa qahr, kafa na uchungu kwa uchungu kwa hawa waliokuwa wakiwataraji yeye ndio marafiki zao, marafiki zake ndio walomkhini wakamnyang'anya mamlaka yake.
Ghamir.
Miaka mitatu ya mwisho alikuwa hali yake si nzuri, na alikuwa basi imemchosha, kafa kwa hali. Na yeye Sayyid Khalid baada ya hayo, manake akitamani sana arejee Dar es Salaam, akaishi kule, ana mali yake na watu wanaowajua popote itapokuwa, japokuwa Mombasa kakaa kwa nani, kwa Said Sir Ali bin Salim, ni jamaa na kila kitu, lakini still ni kuwa unafadhiliwa, umewekwa na mtu kwa dhamana.
Chini ya dhamana, chini ya dhamana.
Kwa hivyo ile vile vile jinsi utapokuwa wewe binadamu utahisi kuwa jambo hili ni dhulma na jambo hili si la haki, ingawa wenyewe kwa wenyewe wamekubaliana kuwa wache warejeshe, kwa sababu nitakwambia linochekesha, halichekeshi, lakini linoudhi kwa Mngereza kashakubali kwa wale Majerumani waliopigana nao waliokuwa wakiishi Dar es Salaam washachiliwa wao warejee Dar es Salaam, washapewa ruhusa warejee Dar es Salaam, na wao ndio waliopigana vita nao, lakini wazungu wameachiliwa warejee, huyu wamemkatalia
Naam. Naam. Ndio. Ambaye hata hajapiga nao vita, haja.
hata kuina kabisa, hakupigana nao wala hakuwadhulumu kitu, lakini wamemkatalia asirejee.
Kosa lake kubwa ni kwamba alisimama akiamini juu ya kile ambacho Waingereza hawataki.
Yes, kabisa kabisa. Kwa hivyo hii ni nini? Kwa hivyo kwa ufupi hayo maneno kwa aila alikuwa hawaja kama wamewapiga pande, la si kweli wala hayakuwa, na kama nilivyoonyesha kwa wote wamerejea, wameishi huko Zanzibar, na waliobakia Tanganyika walibakia Tanganyika, na wengine wamekuja halafu baadaye wamekuja Oman, na alhamdulillah wanaishi Oman, wajukuu na vitukuu vyake sasa hivi wote wanaishi kwa salama na furaha na katika aila ya kifalme.
Naam, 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 naam. Wallahi ni hadithi ya kusisimua sana ya maisha ya mtu ambaye alibahatika, tuseme alikaa kwenye kiti cha usultani katika njia ya kukidai kwa siku 3. Maanake si kwamba alikaa alikuwa ni sultani kamili, lakini kwa ile siku 3 akalazimika baadaye kuishi kwenye uhamisho kwa miaka 30.
Naam, naam,
Kwa kila siku moja aliokaa kwenye kiti akapewa miaka 10 ya adhabu huko uhamishoni.
naam,
Ndio maana yake hiyo.
naam kabisa, naam.
Naam. Naam, nikushukuru sana.
Ingawa
Naam, nikushukuru sana kabisa. Sana kabisa Sheikh Riyadh.
naam, ingawa upande mmoja ukitizama, ilifurahisha kumwona Mjerumani kamtukuza, kamweka kifalme, na ingawa akakosa kiti cha ufalme Unguja, lakini akiishi kifalme na alikuwa bendera ya kifalme ikiwa kipepea katika jumba lake, na ni maanake wazungu wanasema small comfort, ni raha kidogo tu, lakini sio ile kama paka kulalia mkia wake.
Naam. Pepe. Naam, naam. Kwamba hakukosa yote. Hakukosa yote.
Hakukosa yote. Naam,
Kapata kila kitu. Naam, naam. Sheikh Riyadh, nikushukuru sana kabisa, sana kabisa. Bila shaka natarajia sana kwamba watazamaji wetu nao pia wanafaidika, wamefaidika sana na simulizi hii ambayo ni muhimu sana kwa historia ya Zanzibar, na kwa hakika hasa kujua wapi ambapo mataifa yalipitia, kipi ambacho kilitendeka, na uongo mwingi ambao ulikuwa umesema huko nyuma.
naam, naam
Bila shaka saa hizi utapata nafasi ya kujulikana kwamba huu ulikuwa ni uongo na ukweli ni upi. Namna ambavyo kwa hakika Sayyid Khalid bin Barghash amekuwa amezikwa kwenye vitabu vya historia ya Uingereza na kufukuliwa.
kabisa, naam, naam
Said Barghash ni Sayyid Khalid mwingine mwenye hulka ambazo tutakao tuzijue, bila shaka saa hizi zinaanza kubadilika.
kabisa kabisa. Na hii juhudi yako wewe Bwana Muhammad, mimi nimeandika tu, lakini wewe ndio unawasambaza yote kwa Kiswahili.
Yako zaidi yako zaidi yako bwana. Naam, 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 zaidi yako bwana. Insha
Naomba inshallah wasikilizaji wako wote wamefurahi na watajua la kweli, manake na nani huyu Khalid bin Barghash, manake katika history wamejaribu sana kuondoa jina lake.
naam, naam, bila shaka. Bin Barghash. Naam, naam. Naam, amefutwa. Amefutwa kama kwa mara moja.
Naam,
Kwa mara ya mwanzo nilimsikia mimi akitajwa, lakini ilikuwa ni kipindi cha mwaka 1996 akitajwa na Mjerumani pale Unguja, alikuja kwenye tamasha akamtaja, na tangu hapo ikaenda kidogo kwamba kumbe Zanzibar aliwahi kupita mtu ambaye alionyesha tendo la ushujaa kubwa sana, na nashukuru kwamba Mwenyezi Mungu ameniwezesha kunifikisha kwako kuweza kuyapata haya kwa undani zaidi.
naam, naam, naam,
Mwenyezi Mungu azidi kuhifadhi na usinichoke, kwa sababu bila shaka bado nakuhitajia kwenye gumzo hapa kuyapata mengi mengi sana ambayo yametokea.
alhamdulillah,
Mfano hapo umetaja kuhusu babake Said Barghash, na kwamba unaamini kwamba hata kifo chake ni kwa sababu ya vuke la moyo la usaliti na kutendwa na watu ambao ni marafiki zake.
inshallah. Naam, naam, naam kabisa,
Bila shaka tupata muda pia kuzungumza kuhusu yeye na mengineyo.
naam, inshallah, inshallah, amin.
Mwenyezi Mungu akuhifadhi na Mwenyezi Mungu azidi kubariki Sheikh Riyadh.
Na nyie wote Mwenyezi Mungu akuhifadhi wewe na aila yako na wasikilizaji wote, inshallah Mwenyezi Mungu akuhifadhini, akuwekeni katika salama na afya, na inshallah tutaonana tena zaidi.
Amin ya Rabbi. Amin ya Rabbi. Asante.
Barakallahu fik, asante sana.
Wa alaikum salam.